Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Christian. Ya, nampenda sana Yesu. All the system of my life is Jesus. All the system of my blood, all the system of my mindset, all the system of everything of me is Jesus Christ. Hallelujah. Ya, leo natamani nishare na wewe kitu kimoja cha msingi kuhusiana na mafanikio. Kanuni ya kifalme kabisa ya mafanikio. Najua unapenda kufanikiwa, unapenda kupata pesa, unapenda biashara zako zigrow, unapenda mambo yako yaende ya kiuchumi, ya kupata pesa, mshiko, money, chapaa, salari. Sasa kuna kanuni ya kifalme ya ufalme wa Mungu ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe, na hii ukiitumia kwa kila eneo, hii unaweza ukaapply katika kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako, na ukaanza kugrow katika ile eneo la uchumi, ukaanza kugrow kipawa chako, ukaanza kugrow knowledge uliyokuwa nayo, skills, chochote ambacho umepewa ambacho kinaweza pia kikakupa pesa. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28, Biblia yangu inaniambia Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. The secret is here. Siri ipo hapo. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye kila jambo ambalo unataka kulianzisha, emfuatilia pamoja na mimi kuhusiana na siri hizi nne za kifalme, siri nne za kifalme kwa ajili ya mafanikio. Siri ya kwanza anasema zaeni. Biblia ya Kiingereza anasema and God blessed them and God said unto them, be fruitful. Be fruitful. Kama uko na ndugu yako karibu, mwambie be fruitful. Sasa anasema zaeni. Sheria ya kwanza ni kuzalisha. Anapozungumzia neno fruitful, ukifuatia katika neno la asili ya Kiebrania likiwa linamaanisha be productive, kwamba zalisha. Kanuni ya kwanza ya mafanikio, lazima kwanza uwe na kitu ambacho unachokizalisha. Na moja kati ya definition ya umaskini waga na define mimi ni kwamba poverty is the lack of productivity. Yani ukiwa huzalishi chochote, hauna sababu ya kutokuwa maskini, hauna sababu ya kutokuwa mhitaji. Moja kati ya nchi, ukisikia nchi maskini ni nchi ambazo hazizalishi vitu vingi. Nchi ambazo zinazalisha vitu na kusupply kwa nchi nyingine haiwezi kuwa maskini. Huwezi kuwa maskini wakati unazalisha vitu. Kwa mfano, nchi kama China ime grow sana kiuchumi kwa sababu ya kuongeza eneo la produce something that I can buy. If you wanna be rich, if you wanna be free financial, produce something that I can buy. Produce vitu ambavyo watu wanaweza kununua. Kwa hiyo Wachina walipo grow katika hilo eneo pia, sijui kama walisoma hili neno, walipoanza kuzalisha vitu vingi, uchumi wao ukaanza kukua. Uchumi wao ukaanza kukua, ikawa ni moja kati ya nchi tajiri duniani, nchi ambazo zenye uchumi mkubwa. Sasa lazima uwe na kitu ambacho unachokizalisha personal, kitu ambacho unachokizalisha. Umezalisha nini? Amen. Sasa jambo la pili, ukishazalisha sasa, anasema akaambia mkaongezeke. Biblia ya Kiingereza anasema multiply. Kwa hiyo ukishazalisha kile unachokizalisha kimultiply, kiongezeke. Umezalisha chupa moja ya maji, zalisha na nyingine, zalisha nyingine 100. Umezalisha bidhaa moja, umerekodi video moja YouTube, rekodi na nyingine. Usiishie hiyo hiyo moja, multiply, multiply kile kitu unachokifanya. Usiishie bidhaa hiyo hiyo moja, multiply, iongezeke, ziongeze, ziwe 1000, ziongezeke tena. Yani kila siku ongeza ule uzalishaji wako ukaongezeke. Ulikuwa unazalisha 100, zalisha tena 200 next time, zalisha 300 next time, zalisha 400 next time, zalisha, zalisha, zalisha. Vile unavyokuwa unazalisha zaidi zaidi na zaidi, ndivyo kiwango chako cha mapato kinapoongezeka pia.
Anasema siri ya tatu, siri ya kwanza ni kuproduce something. Siri ya kwanza ni kuzalisha. Then siri ya pili ni kumultiply, kukiongeza zaidi. Lazima uongeze kile ulichokizalisha kiongezeke zaidi. Siri ya tatu anasema mkaijaze nchi, ambayo kwa Kiingereza anasema and replenish the earth. Na replenish the earth maana yake ni kwamba ukisikia anasema mkaijaze nchi, mkaongezeke, mkaijaze nchi, maana yake sasa kile kitu unachokizalisha ukakijaze, maana yake kiwe tukitaka kuzungumzia kuhusiana na bidhaa, tuzungumzie bidhaa yako. Tukizungumzia kuhusiana na maji, tuzungumzie maji, watu wazungumzie maji unaozalisha wewe. Yaani kile ambacho unachokizalisha kikaenee katika nchi ya Tanzania, kikaenee katika dunia, kikaenee katika mikoa ya Tanzania. Hakikisha kimefika Mwanza, hakikisha watu wa Mwanza umewafikia, hakikisha watu wa Iringa umewafikia, kikaenee katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kihakikishe kile kitu kinaenea kwa watu. Inawezekana ni kipaji chako au ni skill lako, ienee kwa watu wengi. Jambo la nne anasema na kutiisha. Anasema mkaijaze nchi na kuitiisha. Jambo la nne ni kutiisha, ambayo anazungumzia subdue. Subdue manake naweza kazungumzia ni kuteka soko. Unabidi uteke soko na kile ambacho wewe unachokizalisha, ni kuteka soko. Kile unachokizalisha kikateke lile soko. Inawezekana unazalisha knowledge, unazalisha maarifa, una kipaji, kile kipaji chako kikaenee sasa, kateke lile soko la ile nchi, la ile nchi husika. Ukifuatilia hizi siri nne, siri ya kwanza zalisha, kisha unazalisha kitu. Siri ya pili kiongeze hicho unachokizalisha. Siri ya tatu anasema mkaijaze, kikaenee. Siri ya nne ukateke soko sasa, subdue. Amen. Ukifanya hivyo, ukizitumia hizi siri nne kwenye kila eneo la maisha yako, utaanza kuona maongezeko, utaanza kuona ustawi. Mwaka huu 2024 utakuwa tofauti na mwaka unaokuja. Mimi ni kutakia baraka za Bwana. Mungu akubariki. Enjoy this video in the name of Jesus. Usisahau kusubscribe, bonyeza na alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata video zetu. Mungu akubariki sana. Have a good day. Mwah.